Hapa wanaendelea kufanya yao, kuburudika na yao. E bwana, kama kawaida. Oya, wazee, naona shangwe ni nyingi.
Kama kawa.
E bwana, habari zenu kwanza?
Mambo poa.
Safi kabisa.
Heri ya mfungo wa Ramadhani.
Salama kabisa, tunashukuru Mungu.
Imo imo kufuru shangwe.
Amani kabisa.
E bwana, leo tunaongelea kuhusu game la Simba na Al Ahly. Hii mechi leo ikoje?
Mechi ya leo ni nzuri. Mechi ya leo Simba anaweza kutoboa na kuingia nusu fainali kwa sababu yupo nyumbani na amejiamini vizuri, amejipanga kila kitu, na sio wengineo ambao wanakuja na mapipa ya maji hawajiamini kwa sababu wanaweweseka, waende wapi, wafikie wapi, watafanya nini? Lakini wanaomba Mungu na wao pia katika mchezo huu na wao pia waweze kufuzu. Kulingana mimi nipo nyumbani, mimi namwambia Al Ahly kwamba umeakanyaga na leo umeakanya, ameatimba.
Umeyatimba. Ameyatimba.
Kwa hiyo hatoki katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunahakikisha Simba leo anamkafini ama anamnyonyoa vizuri Al Ahly kwa goli 3 au 4. Anaweza kufuzu kuingia nusu fainali. Hiyo itakuwa ni gumzo Afrika nzima. Yani kila mmoja atasema kweli Simba huyu, watu hawaamini.
Na akitangulia kufunga Clatous Chota Chama goli la kwanza, akafunga Mbaraka Mpenja akatangaza goli la Chama la kwanza, kuna goli 7.
Yeah. Chama.
Unasema kweli?
Hiyo ukweli tunausema. Na ikiwa si ni mashabiki wa Simba, tunachokizungumza kinasemwa ukweli. Sisi sio wale watu wengine wanaoiga. Kwanza wanaiga miendeno
Mienendo ya Simba.
ya Simba, wanaiga hamasa za Simba zinazofanyika, wengine wanaiga, na wao pia wanapata shida kwamba huyu mwenzetu anaanza, je, akipita itakuwaje? Sisi tutatoa boko. Na kweli na mimi nimewambia kwamba mashabiki wa Yanga mkimfunga Mamelodi Sundowns, njoni pale Mbagala Mission kuja kunivua nguo. Njoni pale Mbagala Mission mje mnivue nguo.
E bwana.
Atakayeondoka na koti aondoke koti la babu.
Na akiondoka na nguo nyekundu atakuwa shabiki la Simba.
Ataondoka na chawa zake. Atakayeondoka na sweta ataondoka na, atajua mwenyewe. Ukiondoka na koti la babu utaondoka na chawa. Kwa hiyo wewe kama ukiwa mshabiki wa Yanga, potelea pwete, wewe umeenda na maji.
Kwa leo anakufa ngapi leo?
Leo National Al Ahly anakupa goli 4 kama alivyosema ndugu yangu, lakini Clatous Chota Chama akitangulia kufunga goli la kwanza, naambieni kuna goli 7.
Na kuna mke, nasikia kuna mke. Napata mke.
Ndio Kemziwanda nafikiri leo hapo baada ya goli 7 kuisha tunampata shemegi, tunataka tuozeshe. Lakini haolewi hapa, labda ataolewa mbele mbele, kwa sije shabiki la Utopolo akajitokeza kuja kwa Kemziwanda tutamfukuza kama mbuzi aliyokosa nani.
E bwana, hii ni Sadi TV Online, umepata kuburudika zaidi na mashabiki wa Simba wako hapa wanaburudika.
Yeah. Woyo, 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 woyo za kichwa.
Za kichwa.